Asante sana, asante, asante na karibu kwa wote kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Inasikitisha sana pia inatia huruma na inafurahisha pia. Ni sawasawa na hizi episodi za kizazi cha Amdala Kiuno, ambako bwana Shemtoi amekuwa ni mkorofi sana. Ushaelewa? Na kwa hiyo nitatumia baadhi ya maneno ya Shemtoi ndani ya episodi ya kizazi cha Abdalla Kiuno. Unaona? Nataka nizungumzie kuhusiana na Watanzania. Watanzania baada ya mechi ya Kongo na Watanzania nyumbani kwetu Kinshasa na pia nyumbani kwenu, nyumbani kwao Watanzania pia Tanzania jijini Dar es Salaam, ambako walishindwa kabisa kuweza kutamba mbele ya DRC na hivyo kuanza kuleta matamshi ya hovyo kabisa. Kuna baadhi yao ambao wanaongea utafikia kwamba wamewekewa shindano kwenye kishundu. Unaona bwana? Watanzania, kuna baadhi ya Watanzania utafikiria wameingizwa shindano kwenye kishundu, maana wanavyoongea haiendani hata na masuala ya mpira. Ushaelewa? Mnajaribu kuleta uhasama kati ya taifa na taifa. Unaona? Tuna tofauti kati ya Kongo na Tanzania. Na mswazie kwamba ni Watanzania pekee, ni Wakongo pekee yao tu ndo wanaishi Tanzania. Kongo kuna Watanzania wengi mno, wengi sana. Tatizo la Watanzania wa baadhi ni kwamba hawatembeagi, ni washamba sana. Ushamba uko mwingi sana kwa Tanzania. Ni wajanja wa kuongea sana, lakini mnaongea nini? Nonsense. Pumba. Kwa hiyo tutazungumzia hii swala. Binafsi alikunifurahisha, na pia sio mimi tu, hata Wakongo wengi pia hawakufurahishwa na hili swala. Kwa sababu haiwezekani kuanza kuwatukana Wakongo, kuanza kuwatafutia vijisababu ambavyo havina maana wa Kongo, vitu ambavyo havieleweki eleweki. So ili kwa kuanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Kuna wamoja ambao waliwahi kuniuliza kwamba unaongea Kiswahili kizuri, kwamba wewe ni Mtanzania ama Mtanzania. Nikamwambia no, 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 no. Just ni Mkongo. Unajua Kongo tuna lugha nne za taifa, eh? Tuna Kiswahili, tuna Kiluba, Kikongo pia na Lingala. Kwa hiyo tuna haki ya kuongea Kiswahili, maana ni lugha yetu pia ya taifa. Na sasa mechi ya Taifa Stars dhidi ya Leopard ya DRC ambayo ilifanyika jijini Kinshasa kwa Taifa Stars kuambulia kutembea kwa magoti baada ya kupigwa bao moja tu. Na unajua bao moja lina umaga. Kwa wale wenzetu wale wa fasta fasta, bao kamoja tu na kazi kuisha. Wakatamba kwamba tutasubiria sasa wakija nyumbani kwetu, huku ndiko ambako tutawafanyia mbaya na sisi tutalipiza kisasi. Sasa nikuulize, unajua kuna msemo mmoja unasemaga kwamba waweta makala ale mlome wanyooke. Huu ni msemo wa Kibembe. Waweta makala ale mlome wanyooke. Anaye kuzidi nguvu ni mume wa mamako. Ushaelewa? Kwa hiyo Watanzania muwe mnaelewa. Sawa jamani, muwe mnaelewa soka sio maneno. Soka ni maandalizi. Na soka ni mipango. Na pia soka ni fedha. Soka sasa hivi sio ile ya Simba na Yanga ya zamani ambayo nyinyi mnaangaliaga tu kule Simba Yanga Simba. Yaani hamna timu nyingine zaidi ya Simba na Yanga, Simba Yanga Simba. Hapana. Na ukiangalia zaidi mastrikers wengi ambao wanavuma Tanzania ni Wakongomani ambao wamefanya makubwa kuzipa majina hizo na hizo timu zenu. Ni Wakongomani. Tuwataje majina? Wako wengi ambao wamechezea nani Simba, Yanga, wapi, wengi na wamefanya vitu vikubwa sana. Sasa kama hizo timu za Simba na Yanga zina mastriker wa Kikongo, unafikiria kwamba ukicheza na Kongo au mastrikers watachezea Taifa Stars? Wewe kama ni upuuzi. Hawezi kucheza Taifa Stars bwana, lazima warudi nyumbani. Sasa Watanzania baada ya kufungwa kwao bao 2-0, Wakaanza kutoa maneno ya shombo, maneno ya shombo, kuanza kuwatukana Wakongomani, wanaishi huku hawana visa, hawana passport, sijui wanaishije, serikali iingilie kati iweze kuwatimua ni hawa Kongo, sijui wanakata viuno.
Pale uko unacheza na Ufaransa, unacheza na Ugiriki, unacheza na Uturuki, unacheza na Kongo. Wachezaji wanaong'ara katika ligi yetu ni Wakongomani. Kongo ana quality player wengi. Unaona kabisa quality ya Mayele anaanzia sabu. Shasoma. Kwa hiyo ni jambo zuri kama tutapigania kumuhimiza kocha aongeze umakini, lakini tusimkosoe.
Sikiza, sisi tuna tabia zetu, sisi tuna asili yetu. Ukizungumzia kitu muziki, muziki Kongo ndo kwa na muziki
Anafanya kazi nzuri tena kwa kujitolea.
Ni kweli Samatta abiria uwanjani kama ambavyo anasema wengine.
Afrika. Au unajua sehemu nyingine wewe?
Samatta mzuri sana. Hivyo mashabiki wa Tanzania mbona mimi sikutana nayo karamu.
Kongo ndo kwa na muziki bwana. Kwa hiyo tuna asili ya muziki.
Samatta mchezaji mkubwa, anatupa heshima uwepo wake uwanjani.
Ni sawa na nyinyi pia mna asili ya umbea.
Mbwana Samatta unatia tija kwa mabeki wanaogopa, unaona anavyochukua mali anaiweka chini, anasubiria Mzize apande.
Karibia kila Mtanzania ni mbea. Umbea umewajaa sana sana. Hata viongozi wenu wote wengi wao ni wambea wambea tu.
Mohamed Hussein anapanda anakutana nayo. Ni mchezaji bora, kibudii, mchezaji mzuri.
Unaelewa? Sisi tuna tatizo moja tu.
Tuendelee kuamini wachezaji wetu. Zimebaki mechi mbili, sio mechi za kulaumiana hizi.
Kongo tuna shida moja, na hii shida moja tukiitatuaga siku moja, hakuna nchi ambayo inaweza ikaishika Kongo mkono Afrika.
Kama timu ya taifa haitaki ile ofa ya goli la mama, unadhani kwa nini tumemaliza mchezo hatuna on target?
Na mnajua hivyo, sisi tuna uwezo mkubwa, tuna kila kitu.
Au unajua kama hatuna on target mchoma, hatujapiga hata shuti moja.
Nchi yetu ni kubwa kushinda Tanzania, tupo wengi kushinda Watanzania, tumeelimika kushinda Watanzania.
Sawa, quality kubwa. Ukiona timu inacheza haina on target, umezidiwa bro. Unajua hivi, mwalimu anaweza akafanya mbinu fulani mazoezini, ile mbinu ikaja uwanjani ikashindwa kufanya kazi.
Kama ni kutembea, tunatembea sana kushinda Watanzania. Kama ni mademu wakali, tupo nao kushinda Watanzania. Nini nyingine, muziki tunashinda Watanzania, soka tunashinda Tanzania,
Sio, unanielewa? Mbinu ya mwalimu leo imeshindwa kufanya kazi.
Sasa mwalimu anakuja na plani.
madini ya ardhini ya wapi tunashinda Watanzania.
Nisikilize bro, Kongo ana quality kubwa.
Jeshi letu ni imara, ni kubwa kushinda jeshi la Tanzania.
Quality ya Kongo na Tanzania ni mbingu na ardhi.
Yaani tupo imara kwa kila kitu, ila tuna tatizo moja tu ambalo sisi wenyewe tunalijua.
Wachezaji wao
Wakati itafikia hatua tunatatua hili tatizo, hakuna nchi ambayo itaishika Kongo Afrika.
pale kwa unacheza na Ufaransa, unacheza na Ugiriki, unacheza na Uturuki, unacheza na Kongo.
Ushaelewa bwana? Kwa hiyo kama ni masuala ya soka, soka ni soka, acha wanasoka washerekee, wao ndio wanajua soka maana yake nini.
Wachezaji wanaong'ara katika ligi yetu ni Wakongomani. Kongo ana quality player wengi. Unaona kabisa quality ya Mayele anaanzia hesabu. Shasoma. Kwa hiyo ni jambo zuri kama tutapigania kumuhimiza kocha aongeze umakini, lakini tusimkosoe.
Soka ni fair play mwanangu. Ukinipiga leo fair play, baridi. Kesho tutakutana, nikijipanga vizuri mimi nakupiga.
Anafanya kazi nzuri tena kwa kujitolea.
Ni kweli Samatta abiria uwanjani kama ambavyo anasema wengine.
Just baridi tu.
Samatta mzuri sana. Hivyo mashabiki wa Tanzania mbona mimi sikutana nayo karamu.
Lakini mpaka mnafikia tu kuanza kuwatukana wa Kongo bwana.
Samatta mchezaji mkubwa, anatupa heshima uwepo wake uwanjani.
Mnaweza kuitaka serikali ya Tanzania kwamba ichukue hatua dhidi ya Wakongo, iwatimue Wakongo.
Mbwana Samatta unatia tija kwa mabeki wanaogopa, umeona anavyochukua mali anaiweka chini, anasubiria Mzize apande.
Ah, wanangu, hapo mnazingua.
Mohamed Hussein anapanda anakutana nayo.
Unaona, hapo mnazingua kabisa.
Ni mchezaji bora, kibudii, mchezaji mzuri.
Mambo hayaendangi hivyo.
Tuendelee kuamini wachezaji wetu.
Ushaelewa?
Zimebaki mechi mbili, sio mechi za kulaumiana hizi.
Kwa hiyo naamini serikali ya Mama Samia Suluhu haitawafuata baadhi ya wapuuzi wa Kitanzania.
Kama timu ya taifa haitaki ile ofa ya goli la mama, unadhani kwa nini tumemaliza mchezo hatuna on target?
Nawaita wapuuzi, ni baadhi ya wapuuzi wa Tanzania ambao walikuwa kunazungumza maneno yao kwenye mitandao
Au unajua kama hatuna on target mchoma, hatujapiga hata
Sawa, quality kubwa.
mbalimbali ya kijamii wakitaka serikali iweze kuwatimua Kongo ambao wako wanaishi kule.
Ukiona timu inacheza haina on target, umezidiwa bro.
Sasa wanafikiria kwa vibe kama hili.
Unajua hivi, mwalimu anaweza akafanya mbinu fulani mazoezini, ile mbinu ikaja uwanjani ikashindwa kufanya kazi.
Vibe kama hili ambalo Wakongo wamekuja nalo. Watu wamelipia nauli zao kutoka Lubumbashi, kutoka wapi Kinshasa, wanakuja Dar es Salaam.
Sio, unanielewa? Mbinu ya mwalimu leo imeshindwa kufanya kazi.
Nyinyi mtembeaje?
Sasa mwalimu anakuja na plani.
Mbongo gani ambaye atatoka Dar es Salaam aende aniangalie mechi Kinshasa?
Nisikilize bro, Kongo ana quality kubwa. Quality ya Kongo na Tanzania ni mbingu na ardhi.
Ulipe nauli yako utoke Dar uende Kini. Una hela utatoa wapi?
Wachezaji wao
Una. Unaona? Una hela. Sisi hela tunazo. Unaona? Wakina papa. Hela zipo. Watu wanasafiri jinsi wanavyojisikia sababu hela wanazo. Sasa nyinyi hela hamna. Wao Kongo wamekuja wengi, umejaza uwanja, wao ndio wamekuwa wengi na wana ni wengi, si mmeona jinsi wameingia na mabasi yao kutoka Lubumbashi. Wengi wamepitia Lubumbashi pale. Wametoka nani Kinshasa wanakuja Lubumbashi, kutoka Goma wapi Lubumbashi, wanapakia basi fasta tu wanaingia nani Dar es Salaam. Wameingia na basi zao na mmewaona. Sasa mtujue kwamba wao wameingia bila visa, hawana pasipoti, sijui wako wapi, sijui wameingiaje. Wakongo ni wengi sana humu, wamejaza uwanja wenyewe. Wakongo wana hela ndio maana wamekuja wengi. Sawa? Kwa hiyo masuala ya soka sio masuala ya siasa. Acheni siasa kwenye soka. Nyinyi mna shida moja kwamba hamjui siasa inakaa wapi na wapi siasa haitakiwi kukaa. Nimependa sana bwana naibu waziri sijui ni wa utamaduni hivi, bwana Hamisi Mwinjuma Mwana FA ameongea busara, ameongea jambo la busara akiwa kama mwanasiasa, pia msanii, ameweza kuongea jambo la busara ambalo ukimsikia linaeleweka. Unaona watu ambao wana elimu yao jinsi wanavyozungumzaga, lakini hao wengine wote ambao hawajasoma, hawajaenda shule, hawana elimu yoyote, ushaelewa, wanaongea pumba tu, wanaongea upuuzi ambao watu wengine wakiusikia, hili swali linaweza likajenga chuki kati ya Wakongomani na Watanzania.
Na wakati sisi ni mataifa ambayo tuko marafiki. Kwa Afrika mataifa ambayo tuna urafiki nao mzuri ni Tanzania na Burundi. Unaelewa? Tofauti na Tanzania na Burundi hatuna urafiki na nchi zingine sana, hapana. Sababu ukiangalia Tanzania kuna Wakongo wengi mno. Ndio wapo wengi. Na wanasoka wetu wanakujaga Tanzania, wanacheza Tanzania. Tuna wasanii wako pale Tanzania, wakina Christian Bella, wakina Pacho Mwamba, wakina Nyoshi El Shadat na wengine wengine wasanii kibao wako pale na wanafanya vizuri. Unaelewa? Wanafanya vizuri, wako pale. Kuna wafanya biashara pale wa Kongomani wapo wanaishi na wako vizuri. Sisi hatunaga fujo, hatuna vurugu. Unaona? Tunatafuta zetu pesa, tunafanya mambo yetu, lakini huwezi niambia kwamba kwa sababu mimi ni Mkongomani niko Dar es Salaam, alafu timu yangu ya taifa inakuja kucheza huku nishabikie Taifa Stars. Haiwezekani. Uzalendo kwanza wanangu, uzalendo kwanza. Kwa hiyo Watanzania ningewaomba tu kwamba msifanye mambo ya ajabu ajabu na mkasababisha vurugu kati ya Wakongomani na Watanzania. Sisi hatunaga vurugu, lakini kwenye vurugu likija hamtuwezi. Ushaelewa? Sisi tunaishi katika vita kila mwaka, kila siku. Risasi zinapigwa hapa, wewe hapo unaendelea kukamua ugali. Una wasiwasi, unajua vitapigwa na vitaisha. Sasa nyinyi hamwezi vurugu. Ushaelewa? Sisi kama ni fujo tunaweza. Lakini kwa nini fujo? Kwa nini tukieni fujo? Mambo ni simple tu, mambo simple simple hivi yanaenda na naisha. Kwa hiyo kwa masuala ya soka tuachie wanasoka wenyewe wafanye kwao. Wanasiasa tufanye siasa, waandishi wa habari tufanye kazi zetu, wengine wafanye. Mashabiki mnapokuwa mnazungumza kwenu mnatafakari, kwenu mnawaza. Sio mnaongea pumba tu sababu nyinyi watu wa kuongea, mnazoea kuongea, alafu mnaongea pumba, mnaongea ovyo ovyo, mnatukana watu. Hiyo
Pale kwa unacheza na Ufaransa, unacheza na Ugiriki, unacheza na Uturuki, unacheza na Kongo.
sio kabisa, inakera. Ni bahati tu kwamba kwa sababu serikali yetu pia haikufuatilia sana ya mambo, lakini ingekuwa ni serikali nyingine ingetaka serikali yenu iweze kuomba msamaha kwa niaba yenu, kwa niaba ya wapuuzi fulani ambao wametukana Wakongomani.
Wachezaji wanaong'ara katika ligi yetu ni Wakongomani. Kongo ana quality player wengi. Naona kabisa quality ya Mayele na sana. Kwa hiyo ni jambo zuri kama tunapigania kumuhimiza kocha aongeze umakini, lakini tusimkosoe.
Unaelewa? Hadi mnafikia hatua kwamba mtawapiga na Wakongo.
Anafanya kazi nzuri tena kwa kujitolea.
Nyinyi mnaweza?
Kweli Samatta abiria uwanjani kama ambavyo anasema wengine.
Nyinyi mnaweza nyinyi?
Samatta mzuri sana.
Tulizeni vishundu chini.
Hivi mashabiki wa Tanzania mbona mimi sikutana nao karamu? Samatta mchezaji mkubwa, anatupa heshima, uwepo wake uwanjani Mbwana Samatta unatia tija kwa mabeki, wanaogopa umeona anavyochukua mali.
Tulizeni vishundu chini. Hamwezi kuwafanya kitu Wakongo ambao wako Dar es Salaam, ambao wako mikoa yote ya Tanzania, wako under government protections,
Anaiweka chini, anasubiria mlinzi apange. Mohamed Hussein anapanda na kukutana nayo. Ni mchezaji bora, Kibudi, mchezaji mzuri.
wako under government protection, so hamwezi kuwafanya anything.
Tuendelee kuamini wachezaji wetu. Zimebaki mechi mbili, sio mechi za kulaumiana hizi. Kama timu ya taifa haitaki ile ofa ya goli la mama.
Just wata relax na watafanya kazi zao vizuri na wataendelea kuishi Tanzania. Hapa DRC tuko na Watanzania ambao wako bila pepa yoyote ile na wanaishi. Nyie hamjui hivyo.
Sawa.
Shida mtembeaji ndio maana.
Quality kubwa. Ukiona timu inacheza haina mpango, umezidiwa bro.
Kuna watizia hapa hawana pepa, wanaishi, tunawajua.
Unajua mwalimu anaweza akafanya mbinu fulani mazoezini, ile mbinu ikaja uwanjani ikashindwa kufanya kazi, sio unanielewa?
Ushaona? Tuko nao bwana, tuko nao wengi tu. Wewe msiwazie kwamba nyinyi sisi ndio tupo kwenu tu, hamna.
Mbinu ya mwalimu leo ikashindwa kufanya kazi.
Na nyinyi pia kwetu mpo. Wewe unafikiri haya matracks yenu ambayo mnakuwa mnaleta si Kongo.
Sikilize bro, Kongo ana quality kubwa, quality ya Kongo na Tanzania ni mbingu na ardhi.
Kongo mkaribishi vizuri.
Wachezaji wao.
Tuna shida na nyinyi? Hatuna shida, lakini msitafute shida na Wakongomani. Msitafute shida na Wakongomani wa Tanzania. Kabumbu ni kabumbu. Soka ni kitu cha muda tu. Unaona? Na kama nyinyi hamjiwezi, jipangeni upya. Tafuteni wachezaji wazuri wa kila Samatta, wale wameisha, wamezeeka wale. Unaona? Sisi timu yetu ya taifa ina wachezaji wengi ambao wanacheza nchi za nje, wengi ni maprofessional. Sasa nyinyi hamna. Unaona? Nyinyi hamna professionals for players. Hamna. Sisi wapo kibao. Wakina Mayele hao pia. Mayele. Mayele hata kwenye ile top 11 hayupo. Alafu nyinyi mnamwona Mayele wa hatari sana. Unaona? Ni hivyo. Kwa hiyo Tanzania, we love you, we respect you, na sisi wote ni my neighborhood, so we are supposed to be together. Let us be together, stay together, na tuweze kupambana dhidi ya maendeleo ya nchi zetu. Lakini acheni upuuzi wenu na msiwaziege siku moja kama nyinyi mnaweza mkasurpass Congolese. No, no, we are up than you. Ushaelewa? Tupo juu yenu.
Na tuko na vitu vingi vya kuwazidi, kila kitu tunawazidi, kila kitu sisi tunawazidi, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo. Ni ujumbe tu ambao nitaka ni share na ndugu zangu wa Tanzania, na najua kwamba mna watch B1 TV na wote kwa pamoja tutaendelea kushirikiana na hakutakuwa vurugu yoyote ile. Achaneni kuleta vurugu ya kisiasa ambayo inaweza kusababisha diplomasia ya nchi hizi mbili kuyumba kisa kabumbu. Okay, asante, wakati mwingine.